Inakuwa issue.
Sasa bana, tuanze kujifunza baadhi ya vitu kwenye market structure. Sasa tutajifunza leo vitu baadhi. Kwenye market structure, vitu ambavyo theories ambazo mtu anatakiwa kuzielewa kwenye market structure. Ya kwanza kabisa ambayo tumeshajifunza ni candlestick anatomy. Hii ni lazima, ni lazima kwa sababu sisi tunatumia candlestick chart. Ungekuwa ni line chart, tungeenda kujifunza line chart anatomy. Lakini kwa kuwa sisi tumebase kwenye candlestick, lazima hii theory uijifunze, si ndio?
Ndio.
Sawa. Lakini theory ya pili ambayo unatakiwa mtu ujifunze, ujifunze tena na ujifunze tena ni theory ya breaks. Najua hii watu hawaijui, lakini ipo theory ya breaks ambayo hii inahusiana na kuvalidate hii, je, ni break of structure halisi? Je, nafaa kuitumia kama break of structure? Ni namna gani unatakiwa kumark break of structure? Hayo ni maswali ambayo unatakiwa kujiuliza humo ndani. Lakini jingine ni validation. Validations. Sasa hapa sio ile mambo ya kusema invalidation na validation. Validation kwa maana ya kwamba una validate vipi break ulioipata. Structure. No, no, no. Tusiweke break, tuweke structure. Kuvalidation, validation of structure. Nikiweka hivi ndio itakuwa vizuri sana. Ehe, validation of structure. Unajua kwenye market kuna structure nyingi. Mtu unakuta amemark structure like this. Sawa kabisa. Ni vizuri kabisa. Lakini swali ni kwamba je, hii structure ulioimark ni sahihi mimi kuwepo hapo kutrade au sio sahihi? Maanake sometimes unaweza ukamark break of structure kama hivi afu market ikakupiga, ukamark change of character kama hivi afu market ikaja tena ikakupiga juu. Ukawa uelewi yani. Uelewi yani. Unasema market sasa imechange character, umemark change of character kama hivi, imekuja ikakupiga tena, ukamark tena hivi ikaja ikakupiga. Oh, vipi tena sasa?
Unamlaumu mentor.
Unaanza kumtukana tu mentor sasa. Lakini kumbe kuna namna ya kuweza kuvalidate hizi structure. Kujua kwamba okay, hapa ninatakiwa niweke order zangu ama nisiweke hapa, nije niweke katika structure nyingine huku. Zipo namna za kuvalidate. Tuko pamoja eh?
Ndio.
Kwa hii pia ni theory ambayo unatakiwa kujifunza. Lakini theory ya nyingine ambayo unatakiwa kujifunza kwenye hapa tunazungumzia market structure, mzee wangu. Hapa
Nashangaa leo imekuwa
tunazungumzia market structure. Lakini theory nyingine ambayo unatakiwa kujifunza kwenye market structure ni theory ya liquidation, ambayo hii pia nimeigusia kwenye video
YouTube.
liquidation. Sijui nimeiandika sahihi, liquidation. Liquidation. Liquidation process. Hapo tunaweza tukaongeza hili neno liquidation process. Unatakiwa kujifunza namna liquidation process inavyofanyika, kwa sababu liquidation ndio biashara. Yaani kama uko hujui, liquidation process ndio biashara. Na tunajua kabisa kuna liquidation huwa kuna vitu vitatu: accumulation, manipulation na distribution. Hivi vitu vinaokaa kwenye biashara yoyote unayojua duniani. Wewe ukiwa una nyanya zako unataka kuenda kuziuza sokoni, lazima ufanye accumulation ya hiyo bidhaa unayoifanya. Na ili uende kuiuza lazima ufanye manipulation, kwa maana ya kwamba uweze kukusanya wateja. Kwa hiyo unakusanyaje wateja? Ndio kuna njia mbalimbali, aidha uende sokoni ama uweze uka provide ads kwenye ma Instagram uposti, kwenye ma status uko WhatsApp, utafute wateja, utembeze. Wewe utajua njia yako ya kukusanya wateja.
Lakini hiyo njia ukishakusanya wateja ukawa na mtandao mzuri wa watu wa wanunuzi, maanake sasa utaanza kufanya nini? Distribution, si ndio? Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa hiyo hii kitu ina apply kwenye biashara yoyote, sio tu forex. Biashara yoyote mzee wangu, lazima uapply hizi theory. Liquidation process lazima uende ukajifunze hii. Kwa hiyo kwenye market structure pia kuna hii theory of liquidation, liquidation process. Lazima ujifunze kwanza law of liquidation. Tushajifunza law of liquidation. Hivi sijakufundisha law of liquidation? Shaanza kuchapia tena.
Liquidation bado kwa sababu si ndio umeanza YouTube na jamaa yetu yule wa Kongo.
Sasa
Kwa hiyo mimi nimeionea kule.
law of liquidation inasema hivi: price creates more buyers in order to sell, au price creates more sellers in order to buy. Yani ndio law of liquidation inavyosema. Very simple. Japo kuna another statement, lakini statement rahisi ni hivyo. Kwa hiyo hiyo ni theory ya nne ambayo unatakiwa kujifunza kwenye market structure. Kwa hizi ni theories ambazo unatakiwa kujifunza, na nyingine zile ndogo ndogo ambazo kama zile phases ambazo tumeshajifunza. Kuna mambo kama vile nini tena, session ambayo hii hatujajifunza. Market sessions. Kila session huwa zina tabia zake, na hizi tabia zinatofautiana pia kwa asset kwa asset, yani kwa maana kwamba pair na pair, sawa, huwa zinatofautiana.
Ndio.
Unaweza ukakuta pair kwa mfano GBP, sawa, GBP USD ukilinganisha na GBP JPY. Hizi pair zote zina base moja, kwa maana kwamba zote zina GBP, lakini hizi pair ukienda ukaziangalia zote kwa pamoja kwenye Asian session, sawa, utakuta zote zina tabia tofauti. Hii utaenda kukuta kwenye Asian session ina volume kubwa kwa sababu ina currency ambayo ina evolve Asian session, si ndio? Lakini ukienda kwa hiyo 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 GBP ukienda kwenye Asian session, lakini kwenye GBP USD utakuta ni accumulation ya hatari. Yaani price ina consolidate tu, yani eleweki. Kwa nini? Kwa sababu hamna currency ambayo inahusiana na Asian session. Kwa pia session pia ni muhimu sana kusoma. Kwa hiyo sasa leo tusome vitu hivi viwili hapa ambavyo naona ndio vya chap chap kuanza kuvielewa. Hii tumeshaisoma, nadhani unaijua vizuri kabisa. Hapa kwenye candlestick anatomy tunaangalia zile opening and closing, tumejifunza hizo. Price ikiclose hivi kwa body inamaanisha nini, price close kwa wicks inamaanisha nini? Ndo hayo tumeenda kujifunza hayo, hamna kitu kingine kipya hapo.
Sawa sawa.
Liquidation ndo ile video pale, kama hujaelewa vizuri maswali nayakaribisha, karibu sana. Phases tumeshajifunza, kwa hiyo session hatujajifunza na hivi vitu viwili. Sasa tuangalie leo kama tunaweza tukamaliza hivi, basi tuone tutaishia wapi. Sasa tuanze na kitu kimoja ambacho ni tuanze na breaks kwanza. Hapa kwenye breaks tunaangalia how to mark a break. Sawa, hapa tunaangalia break yoyote, either ni break of structure au change of character yoyote, break yoyote, how to mark a break. Sawa. Sasa hapa kuna kumark break hapa Unaweza ukapata urahisi sana kwenye market structure ambayo ipo clean. Kwa mfano unakuta market structure imeenda imejichambua yenyewe hivi, una mark to break vizuri, kwamba unaona hapa si ni break of structure na hii hapa ni break of structure fresh kabisa, una mark fresh kabisa. Lakini kuna situation unakuta market imefanya madude kama hivi, yani uelewi, yani uelewi umark vipi sasa, yani umark vipi sasa hapa break of structure una mark make ipi sasa, yani au uelewi, si ndio?
Ndio kabisa.
Sasa hapa ndipo mkanganyiko unapotokeaga, na mara nyingi hii kitu unaweza ukaitumia pia kwenye lower time frame. Takupa mfano mmoja mzuri sana leo. Leo hii nafikiri sijui ni kwenye chart hii ya gold, sijui ni kwenye GBP, maana leo nimetrade pair mbili, GBP JPY na gold. Nitaangalia vizuri hapo, sikumbuki ni chart gani hapo, nitaangalia vizuri. Ilikuwa ni kwenye 1 minute pale nime trade, lakini ukiangalia huwezi kuelewa ni mark entry niweke kwenye structure hii au vipi, yani uelewi. Kumbe ilikuwa ni vitu virahisi sana ambavyo mtu utakiwa kukaa tu kwa umakini, uanze kuisoma chart vizuri na ujue ni wapi unapotakiwa kumark structure yako. Unaona eh? Kwa hiyo kwa mfano ilikuwa ni GBP JPY. Kwa mfano kama hapa hivi unaweza ukakaa ukatumbua jicho uoni, yani ni mark structure gani? Je, ni mark structure hii, ni mark structure hii au vipi? Na hii kama nikimark hivi maana yake validation yake inakuwa wapi? Yani uelewi. Sasa kuna hii sasa tuna vitu viwili vya kuviangalia. Naomba unisikilize kwa makini sana. Hapa kwenye kumark structure, kwanza yani consideration ya kwanza huwa tunaangalia candlesticks kama candlesticks, candlestick formation. Kwa maana sasa hapa tunaangalia the highest bodies and the lowest bodies before a break. Sijui inaeleweka?
Nakusikiliza.
Kwa maana kwamba kwenye break yoyote lazima uangalie body za juu zaidi zilizotengeneza a swing high au a swing low, ndio hizo utakazotumia kuzimark kama body yako. Kwa hiyo hata kama utakuta market structure imekutengenezea kitu kama hichi, alafu imekutengenezea kitu kama hichi, alafu ikaenda kuvunja, maanake wewe utakachokiangalia hapa ni body gani ipo juu. Kwa hiyo kwa mfano hapa unaweza ukakuta hapa hii iliyopo hapa juu labda ni wicks tu ndio zimeponyeza, alafu body zake zipo hapa chini. Maanake utaangalia body ambazo ziko juu katika hii level, unaweza ukakuta ziko hapa, zile ndio unazotumia kuzimark wick, kumark break of structure yake. Hata kama ni wicks hizi zimepitiza juu, maanake hii itakuwa imetengeneza nini? A zone. Kwa hiyo tunaangalia zile candles, the lowest bodies and the highest bodies ambazo zimetengeneza swing, either swing high au swing low. Nitakupa mfano hapa. Mfano. Mfano mzuri huu hapa. Kwa mfano tulimark hii kama ndio a break of structure, si ndio? Si ndio? Sasa baada ya kumark hiyo break of structure hapo, manake break of structure nyingine ungeimark wapi? Sasa mtu mwingine anaweza akamark hii kama ndio break of structure hapa, anakuwa amekosea. Kwa nini? Kwa sababu swing high iliyotengenezwa hapa kabla ya kuja kuvunjwa ilikuwa ni ipi? Manake unatakiwa kuangalia bodies. Manake unatakiwa kuangalia body. Body gani zipo juu zaidi? Ni hizi hapa, si ndio? Kwa wiki mojawapo ambayo ni ndefu katika hizo body ndio.
Ndio unao mark sehemu ya kuweka break of structure. Maanake sasa utaenda kuangalia sasa invalidation yake itakuwa ni wapi? Ni ile origin ambayo imeenda kutengenezwa baada ya ile low pale, origin yake ambayo imeenda kutengeneza low ndio unaenda ku mark invalidation. Maanake ni hii hapa, si ndio?
Mm.
Ndio maana unaona market ilivyovunja humo ndani ika respect ili eneo lote na ikaenda kuvunja tena kule juu. Utakuja kuangalia tena hapa, ona market si imetengeneza hii swing high hapa. Ilivyotengeneza hiyo swing high, manake hapa tunaona sijui kama ilivunja.
Mm.
Yes, ilifanya break of structure, si ndio? Kwa body kabisa, si ndio?
Mm.
Au macho hayaoni, tukupe miwani.
Ah, si unajua natumia simu.
Ah, uko kwenye simu kumbe.
Eh, mimi kwenye laptop inakuwa shida.
Sawa. Okay. Kwa hapa ilivunja, ndio maana unaona
Eh, ila nimeona hapo imevunja.
kwa hapa ilipovunja ndio maana unaona price ili
Alafu na kale ka mfano ketu wako hapo. Umeona hiyo wiki ndefu hapo?
Ehe, unaona eh? Price ilipitisha wick lakini haikuvunja kwa body.
Mm.
Umeona bwana? Kwa hiyo hivi vitu vya kuzingatia sana hivyo hapa. Kwa hiyo hapa ni uchawi, mchawi ni kukaa kwa unaivuta chart yako unaiangalia.
Mm.
Yaani unaweza ukatumia hata dakika 20 30 kuangalia tu chart moja kabla hata hujaitrade. Unaangalia hiyo chart vipi? Kwa mfano hii si ndio ilikuwa break hapa. Maanake invalidation yake ilikuwa ni ipi? Hii hapa, si ndio? The lowest body. The swing low, swing high yake hii hapa, swing low yake ni hii hapa. Ndio maana unaona price ilipovunja hapa, ili respect hii swing low na kuendelea kwenda juu. Na mimi hii ndio niliyoitrade na nimetrade kwa kutumia order block ambayo ilikuwa ni hii hapa. Price ikaenda kuvunja, ikaenda kuchukua hapo, ikaondoka nayo. Very simple entry. Sasa hiyo ni namna mojawapo ya kuangalia, ya kuvalidate breaks hizi, kujua hii break ni sahihi hapo nilipo mark. Maanake unaangalia zile candles, si ndio? Tumeelewana hapo?
Ndio.
Kwenye swing high unaangalia swing high gani imetengeneza, body gani iliyotengeneza swing high au swing low, yani ndio rahisi. Lakini hii pia unaweza ukatumia in terms of line chart. Sasa hapa ndo line chart inapokujaga kusaidia line chart. Kwa maana kwa mfano kama hii eneo hapa tulilo mark hapa, tunaona hapa baada ya hii break hapa kutokea, tukaona price imepitisha hilo wick pale, lakini tumekuja kumark hili eneo hapa. Kwa nini? Kwa sababu hata ukienda kwenye line chart inakwambia kabisa kwamba hili ndio eneo ambalo ni swing high. Sawa?
Mm.
Kwa hiyo hata unaweza ukatumia line chart ukiona mambo hayaeleweki, unaenda. Ndio maana mimi nimezinanili zote hapa, line chart na candlestick. Kwa hiyo nikiona mambo hayaeleweki huku, unaweza ukaenda tu kwenye line chart unaangalia, hivi line chart inaniambia nini? Kwamba hapa ndipo swing high ilipotengenezwa. Basi unaenda kufuata tu maelekezo, vigezo na masharti vinakuwa vimezingatiwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ni trick namba moja ambayo unaweza ukavalidate break, yani namna gani ya kumark break. Kwa wengi sana tunachanganyikiwa katika hili, hasa tunapokutana na market structure ambayo ni very very choppy, yani haionekani, hujui una mark sehemu gani au hujui unafanya kitu gani, inakuwa ni mkanganyiko, inakuwa ni mkanganyiko kwa kweli. Na sana sana hii kitu kwenye lower time frame unakuta ndio market imechambuka chambuka, we bora hata higher time frame kidogo unakuwa una deal sana na candlesticks, lakini haya lower time frame, yani market unakuwa imechambuka chambuka chambuka, uelewi imefanya kitu.
Mm.
Kwa hiyo vitu kama hivyo inabidi uvizingatie. Kwa hiyo ni namna ya ku mark break. Break yoyote ile, change of character, sijui break of structure yenyewe, lazima uelewe hivyo vitu. Sasa kuna hii kitu nyingine ambayo somo lake ni kubwa sana, pana sana, pana sana. Nafikiri tutagusia vitu kama tutakuwa tumemaliza sawa, Mungu atakuwa ametukuka. Lakini tukiwa tujamaliza inabidi tuandae.
Tunaomba atukuke.
Inabidi sawa. Sawa, sasa baada ya kumark break, sawa, tumemark break. Sawa, lakini utajuaje hiyo ni break sahihi? Sasa hapa ndio validation. Sasa validation of breaks. Sawa? Tumemark break of structure yetu hii. Je, hii break ni sahihi kuimark? Sasa hapa theory ambayo inaingia kusupport hii kitu tunaita FTA, ambayo wengi wanapenda kuifundisha, na ambaye ameifundisha vizuri sana, yani vizuri sana mpaka napenda, yani ni Black Pips. Black Pips ameifundisha hii kitu vizuri mno. Hata ukienda kwenye video ambayo amepost recent, yani ukienda tu kufungua channel yake, ile video ya kwanza ile ambayo utaiona pale juu, ameelezea entries ambazo amezichukua, lakini mwanzoni mwanzoni tu utaona amefundisha FTA pale. Utaona amefundisha FTA. Sasa hii kitu kuvalidate breaks huwa tunatumia FTA plus candlestick anatomy. Kwa humu tunachukua baadhi ya vitu kidogo, lakini pia FTA ndio inakuwa inahusika kwa kubwa zaidi. Kwa nini? Unakutana na ile situation market ime break structure vizuri kabisa, una mark hii kama ndio area yako ya kuweza kuchukulia entry, lakini market inakuja inatoka hapo, inakupiga. Una mark tena, unakuja una mark tena, labda hii ndio change of character, unasema ah, okay, market imenitengenezea opportunity nyingine. Oyo yo yo yo, unakuta price inakupiga tena. Oh, unakuta uelewi. Sasa FTA ni nini? FTA kwanza kirefu chake watu wengi wanaita first troubles area. Actually mimi nitakuja niibadilishe jina, sitokuja kuiita tena FTA, sababu ukisema first troubled area maanake ni kikwazo au kikwazo cha awali, yani ni eneo ambalo ni kikwazo, si ndio? Sasa
Mm. Ambacho nakutana nacho kwa mara ya kwanza.
yani sasa hilo inakuwa sio jina sahihi, yani jina na jinsi knowledge wanaoitoa inakuwa sio havirelate sana. Ndio maana mimi kuna video moja ukifuatilia, ukienda ukitype FTA kwenye channel yangu FTA plus RB, hii video hii kuna madini makubwa sana, yani nakushauri uende ukaiangalie hii video. Kama unaweza ka screenshot hapa hii kitu hapa FTA plus RB nimefundisha pale.
Mm.
RB ni roadblocks. Roadblocks alikuja alinifundishaga hii Prio 360. Hivi vitu ni muhimu sana, nenda kaviangalie, vitakufungua ubongo. Sasa FTA hii inatumikaje?
Sawa.
Maana yake ni nini? Tunapo mark break inabidi Tuivalidate hii break ime break kweli au haija break kweli. Ndo tunachokiangalia hapa. Sasa tutajuaje hizi break zime break kweli au hazija break kweli? Tunatumia time frame coordination. Tunatumia time frame coordination. Sasa tunatumiaje hizi time frame coordination? Unakumbuka tulijifunza ile general time frame coordination?
Yes.
Ile general time frame coordination tulijifunza hivi kwamba kwenye series tunazo series mbili ambayo ni series ya monthly na series ya weekly, si ndio? Tukasema kwenye series ya monthly tunatoka monthly tunaenda daily, tukitoka daily tunaenda 1 hour, tukitoka 1 hour tunaenda 15 minutes, si ndio?
Ndio. Daily. Ndio.
Na kwenye series ya weekly tukasema tukitoka weekly tunaenda 4 hour, tukitoka 4 hour tunaenda 30 minutes, tukitoka 30 minutes tunaenda 5 minutes. Na tukasema hizi series zote zinazo universal time frame ambazo hizi zinatumika kote kwenye series yoyote hapa, ambazo ni 5 minutes, 3 minutes na 1 minute, si ndio?
Ndio.
Sasa FTA inahusikaje hapa? FTA ni time frame ambazo hazionekani kwenye coordination uliopo. Yaani kwenye coordination ya monthly kwa mfano, kuna time frame ambazo hazionekani hapa. Hizo ndio time frame ambazo utaconfirm the break ambayo umeimark. Tuko pamoja?
Ndio.
Au sindano imeingia zaidi tuchomoe?
Na maana tulisema tunaachana nazo, naona leo tunarudia sasa.
Sasa
Kwa lazima akili irudi kidogo.
Sasa kwa mfano upo kwenye coordination ya monthly hapa. Kwenye hii coordination tunasema kwamba katikati ya monthly na daily kuna time frame gani ambayo haionekani hapa?
Nani nini I mean, Mungu wangu. Weekly iko katikati hapo.
Ehe, weekly hapa, si ndio? Na daily na 1 hour kuna time frame gani hapo?
Ndio. H4.
H4. Na 1 hour na 15?
30 minutes.
30 minutes. Sawa sawa na huku pia kwenye weekly series tunaona weekly na 4 hour kuna time frame gani hapa? Daily. 4 hour na 4 hour na 30 minutes kuna time frame gani hapa?
Daily.
1 hour. 30 minutes 5 kuna 15 minutes. Sasa FTA kwenye kuconfirm ile break tunaangalia kwa mfano ukiwa kwenye time frame fulani, tunaangalia time frame ya juu yake ambayo haionekani kwenye hiyo series. Kwa mfano hii ni break labda ya 15. Sawa? Manake tutaenda kuangalia time frame ya juu ya 15 minutes ambayo haionekani kwenye hii series. 15 minutes ipo kwenye series gani?
Iko kwenye ya monthly.
Ya monthly.
Series yake.
Ehe. Manake sasa time frame ambayo haionekani ya juu ambayo haionekani kwenye monthly series inakuwa ni nini?
Ndio.
30 minutes. Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo manake utaenda kwenye 30 minutes pale ulipo mark break of structure, utaenda kuvalidate sasa. Je, hii ni break of structure kweli au vipi? Ukikuta hii ni break kwenye 15 lakini kwenye 30 minutes inaonekana ni weeks tu zimepita hivi, Baba, kimbia sana hiyo structure, achana nayo, itakuja kukupiga kibao ambacho hujawahi kupigwa.
Eh.
Yaani hiyo ndio trick, hiyo ndio trick nyepesi kabisa. Yaani hiyo ni kodi ambayo hutakiwi kuiacha siku zote. Kwa hiyo siku zote unapo mark break structure yoyote ile, yoyote ile, hakikisha unaivalidate kwanza. Hakikisha unaivalidate kwanza. Sometimes unaweza ukazivalidate hata haya na haya zaidi. Kwa mfano, unaweza ukapata structure ya 5 ya 15 minutes, lakini uka validate hadi kwenye 4 hour time frame. Hiyo inatokea, hiyo inatokea kabisa kabisa kabisa. Lakini pia hiyo hiyo pia kwenye hizi universal time frame. Sasa hapa tunazungumzia kwenye entry time frame. Sasa umeanalyze zako, umepata confirmation zako kwenye 15 minutes, umeanalyze 4 hour, umepata direction, umeenda kwenye 15 minutes, umeiconfirm vizuri. Sasa unaendea kwenye entry, unaangalia sehemu gani uweke entry. Umekuta labda ni change of character imewekwa pale, unaenda kuivalidate hiyo. Labda hapa kupo kwenye 1 minute, unaenda kuvalidate hii one change of character. Je, hii ni change of character kweli au ni mieyusho?
Mm.
Ni sawasawa na mimi leo hapa nilipo trade. Actually leo nimetrade mara mbili. Kuna entry nyingine ambayo sijaiposti, maana siwezi nikaposti ma entry zote. Nimeposti entry mbili leo. Nimeposti entry moja tu leo ambayo ilikuwa ni candle ya saa 6 nimetrade, ambayo ilikuwa ni hii. Hii candle ya saa 6 ilikuwa ni clean kabisa. Kwa candle ya saa 2 tunaona ime break, imefanya break of structure. Maanake tayari hapa tunajua kabisa hapa candle itakayofuata itafuata continuation. Na kwa kuwa hatuna data yoyote huku left ya kusema kwamba hii phase ambayo ni continuation phase imeisha, hatuna huku data yoyote. Kwa hiyo hapa tutakuwa tunaangalia, kwa kuwa taarifa ya kwanza inatuambia ni continuation. Kwa hiyo ikitupa confirmation ya continuation hapa tayari tunaingia. Kwa hiyo ukienda kwenye 15 minutes unaona kabisa price ilitoa confirmation za kushato nyingi nyingi kabisa. Tunaona hapa price ya kwanza kabisa, hii ndio candle ya kwanza ya saa 6 yenyewe tu kama yenyewe ili create a level na ili create a wick failure huko chini, ika create a strong level. Lakini pia candle mbili nyingine zilizofuata na zenyewe zilifanya hivyo hivyo, a level, japokuwa hapa kulikuwa na entry na mimi sikuingia lakini nini niliona hii ya pili pia ime create a level, nikasema oho, hapa kutakuwa na mzigo. Sawa. Kwa sasa hii candle ilivyo close hapa, manake wewe umeenda moja kwa moja sasa kwenye entry time frame kuangalia, je, ni mahali gani mimi nitaweka entry? Ni mahali gani mimi nitaweka entry? Kwa unaona hapa tunazo structure nyingi. Tunayo hii break of structure hapa na ilikuwepo na formation huku chini. Sawa kabisa. Manake cha kwanza kabisa unatakiwa kwenda ku analyze hii break of structure. Ni kweli break of structure inaonekana au ni mieyusho? Manake utaenda kwenye 1 minute sasa hapa kwenye hizi universal time frame. Manake ukitoka 1 minute ku verify structure 1 minute tunaenda 3 minutes, structure ya 3 minutes tunaenda kwenye 5 minutes. Hapa autoluka kwa sababu hamna time frame ya katikati hapa, si ndio?
Ah, sawa sawa.
Kwa maana yake hapa hii structure hapa utaenda kwenye 3 minutes kuenda kuivalidate. Unaona kwamba kwenye 3 minutes na kwenyewe ni unyama mwingi, price ime break vizuri kabisa. Sasa mimi nilivyoenda kuivalidate kwenye 3 minutes ndo nikaiona a zone flip huku. Unaona eh? Nilivyoona hilo zone flip ndo nikasema aha, mimi niweke entry hapo hapo kwa sababu kwenye 1 minute niliona formation. Unaona eh? Niliona formation nikasema mimi naweka entry hapo kwenye formation, lakini kwenye nilivyoenda kuvalidate ile structure Ndo nikaona sasa zone flip, nikasema aha, kumbe hapa kuna kuachwa na entry hapa. Kwa nikaweka entry kwenye zone flip badala ya nini? Badala ya formation. Tuko pamoja eh?
Eh, tuko pamoja.
Kwa hiyo lazima uvalidate, na hii sio tu kwenye kutrade hivi formula yetu, hii ni kwenye kutrade structure yoyote yoyote ile. Kwa mfano tunapo trade labda hata Euro USD au GBP JPY kama hivi. Kwa mfano entry ambayo nimeingia asubuhi ya leo kwenye GBP JPY hapa chini hapa ilikuwa ni vile vile, yani ni vile vile. Ngoja nitoe haya mistari mingi mingi. Ilikuwa ni vile vile kwamba tunaona kabisa kwamba price imefanya break of structure. Ilivyofanya break of structure hapa, hii hapa break of structure, ilitakiwa niende kwanza kuivalidate kwenye nini? Kwenye 3 minutes. Hii ni 1 minute, naenda kuivalidate kwenye 3 minutes kuangalia, je, ni kweli yaliyomo yamo.
Ndio.
Nilivyoenda kwenye 3 minutes nikakuta price haija break kwa body. Umeona eh?
Yeah.
Ikawa ni kikwazo mimi cha kwanza. Kwa nini sijaingiza entry? Yani ilikuwa ni kikwazo cha kwanza kwamba hapa kwa kuwa price imeshindwa kubreak hapa, kuna asilimia karibu 70 za price kuja kutrade below hapa. Kwa hiyo siwezi nikaingiza entry hapa mpaka price ije break. Ndiyo baadaye sasa kwenye market structure huku tunaona price ili break. Kwa hii tunaona hii sio break sahihi ya sisi kuingia, si ndio? Kwa hiyo baadaye price sasa ndio ikaja ku break sasa pale juu hapa tena, ambapo kwenye 3 minutes sasa ndo ikaenda kuvalidate ile structure yetu. Unaona? Kwenye 3 minutes sasa ndio ikaenda kuvalidate sasa ile structure yetu hapa. Unaona hii candle hapa ndio ikaenda kuclose sasa. Unaona eh? Unaona vizuri eh?
Mm.
Ndio ikaenda kuvalidate sasa. Ndio tukasema oho, okay. Kutoka hapo sasa ndio tuna uwezo sasa wa kwenda kuitrade hii structure yetu. Ndio maana unaona sasa baada ya kuona structure imekuwa validated hapo ulikuja sasa kuangalia sasa ni eneo gani utaweza kuweka entry, unakuja kuona kwamba huku kote hii formation ilikuwa tayari consumed, unaona, na hakukuwa na eneo lolote kusema uweke liquidity engineering hapa, price haiwezi kunanilii, imesha consume actually. Kwa kukawa hamna eneo lolote la kuweka entry isipokuwa ni ile eneo hapa ambalo ndio lienda kufanya validation. Kukawa na imbalance cha kwanza, kukawa na order block cha pili. Kwa mimi nikaweka entry kwenye hiyo order block hapo na nikapata hii entry hapa. Ya, usiniulize ni kwa nini nimeweka order block hapa, kwa sababu tutakuja kujifunza order block.
Ndio maana kimoyomoyo nikasema hapo mimi ningetoka kapa.
Unaona mzee wangu, kwa hiyo yani ni hatari sana. Mtu mwingine angeweka order block huku chini kwenye hii last bearish candle before bullish movement, manake angeachwa,
Mm.
manake angeachwa. Kwa hiyo kuna namna za kuweka order block. Mtu mwingine angeweka liquidity engineering hapa, liquidity engineering hapa, angeachwa, asingeweza kupata hii entry. Na actually Hii sio liquidity engineering. Kwa nini? Unaweza ukaniambia kwa nini? Ah, kwa sababu hatujajifunza huko, ngoja nikwambie kwa nini. Liquidity engineering siku zote price ikiwa inavunja hivi, sawa, ikafanya hivi, ndio tunaita liquidity engineering, kwamba imefanya break of structure alafu ikafanya change of character, si ndio? Ndio inakuwa
Yeah.
liquidity engineering. Lakini sasa unakuja kukuta ile eneo hapa, hii level iliyokuja kufanya break of structure hapa haikuwa sehemu sahihi ya sisi kuweka a break of structure. Kwa nini? Kwa sababu huku ilikuwa haijafanya break juu, na eneo sahihi ambalo tutatakiwa sisi kuweka liquidity engineering, eneo sahihi ambalo litakiwa liwekwe liquidity engineering lilikuwa ni hili huku nyuma kabisa, ambalo lilikuwa ni very complex kuliona, very very complex. Ndio maana unaona price iliishia kwenye eneo hilo hilo ndio ikaondoka. I say hizi mambo ni experience zaidi kuliko knowledge zaidi. Kwa hiyo tutajifunzaga zaidi, tutajifunzaga zaidi. Yaani kuna vitu vingine sawa, mimi mwenyewe sitokufundisha, wewe mwenyewe utakujaga kunifundisha mimi, kwa sababu ni experience zaidi kuliko knowledge zaidi.
Sawa sawa. Mm. Okay.
Kwa vitu vingine na wewe utakujaga kuvigundua huko mbele ya safari, na utavitengenezea logic yako, na utasema oh, hivi vitu ni sahihi mimi kwenda kufundisha watu. Kwa mfano hata hapa hii unaona hii ilikuwa ni kama liquidity engineering kwa sababu price imefanya boom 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 ikachange character chini. Lakini kwa nini hatuwezi kusema hii liquidity ni sio liquidity engineer? Kwa sababu price haijavunja huku juu, ilivyoenda juu haikuvunja hapa juu. Kwa hiyo sio liquidity engineering hiyo, haijafanya engineering. Yeah, okay. Tuishie hapo. Okay. Kwa hiyo tumeshaona namna ya kuvalidate structure. Tuna validate vipi structure? Kwa kutumia FTA, na hii ni kwa pair zote na time frame yoyote, hata ukiwa kwenye 1 hour, hata ukiwa kwenye 1 hour ume mark structure yako, let's say structure gani hapa tuchukue, tuangalie hata hii structure hapa, ukiona imevunja hivi lazima uvalidate kutoka kwenye 1 hour. Hii ni time, hii ni series ya monthly. Time frame gani ipo katikati hapo ya juu yake ni 4 hour. Unaenda kuwa validate, je, na kwenye 4 hour imevunja? Na unaona kwamba okay, na 4 hour imevunja, basi unarudi kwenye time frame yako, una analyze sasa, kuangalia entry ni wapi na wapi niweke entry na wapi nifanye kitu gani. Unakuwa sahihi kabisa, unakuwa sahihi kabisa. Lakini usipo validate yatakutokea ya kukutokea kama yaliyomtokea huyu kijana hapa. Kuna siku moja alinipostia kijana mmoja hapa hii structure, nakumbuka vizuri kabisa, akaweka break of structure hapa vizuri kabisa, tena ilikuwa ni 1 hour hii, akaweka na validation hapa, akasema humu ndani tunachukua entry, na of course entry ilimpa vizuri kabisa, ilikuja kwenye liquidity engineer, kulikuwa na liquidity engineer huku chini, ambao hata hapa hapa unaiona liquidity engineer kwa kutumia candlesticks.
Mm.
Unaona price hii hapa liquidity engineering, hii ni 1 hour time frame. Kwa hiyo ukienda kwenye lower time frame unaweza kukuta structure imejichambua kabisa, ilimpa pips kabisa hizo hapo, sijui zilikuwa pips ngapi, pips 30, pips 38 ilimpa. Lakini kwa kuwa yeye alikuwa anasema okay, price inaenda kutengeneza high nyingine, hey, ilikuja ikampiga kama ana akili. Kwa nini? Kwa sababu pale alipo mark break of structure ilikuwa ukienda kuvalidate hii structure kwenye 4 hour FTA, hey, unakutana na price imevunja kwa wicks tu. Unaona eh?
Unakutana na price imevunja na wicks tu. Kwa hiyo hapo ukishaona hivyo tu, kaa mbali babu. Either utafute entry za kwenda kuvunja chini, au kama utapata entry humu ndani, basi jua kabisa haitoenda kutengeneza high nyingine. Kama itaenda kutengeneza high nyingine, basi ni kudra tu za Mwenyezi Mungu. Au kuna
Labda ndio zile factor nyingine.
Other factors tu zimesababisha, lakini ni bora tu ukakaa mbali na hiyo structure, usubiri structure nyingine itakapotengenezwa. Umeona eh? Kwenye 1 hour inaonekana ni break kabisa, ni break kabisa, clean kabisa, na jamaa alimark fresh kabisa. Nikamwambia okay, umevalidate. Sasa yeye alivyomark alipata entry, aliingiza entry, afu baadaye ndo akaja akani screenshot akamwambia, "Mentor, mbona hii entry niliipata lakini imekuja kunitoa." Na nikamwambia okay, umevalidate structure yako leo trade. Simple like that. Kwa umeona namna tunavyo validate ya?
Ndio.
Tunatumia ile time frame coordination, ambapo kwenye time frame coordination kuna time frame zilizojificha, hizo ndio tunazotumia kuvalidate structure. Ila kwenye universal huku tunatumia series yenyewe hivi hivi kuvalidate structure. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hivyo hiyo kuwa nayo makini sana. Hata kwenye entry time frame hakikisha una validate structure kabla ya kuitrade. Ni vizuri sana kuvalidate, hata kama ukivalidate na ukakosa entry au ukavalidate ukapigwa, ni vizuri tu ukavalidate kwa sababu huwezi jua leo na kesho umevalidate structure vizuri na ukapata entry ambazo ziko sahihi, precise, ukawa umetrade kwa akili na sio kwa mhemko.
Kwa hiyo kwenye slogan yetu maanake tunaongeza hilo la validation wakati tunafanya analysis kule chini, maana entry nyingi nimeona unaingilia kwa structure ambazo wengi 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 hatuzijui vizuri, yani tunazijua hivi tunavyosoma kwa.
Yes.
Sasa na jinsi ya kuna mahali ulikuwa unaongea mwanzo jinsi ya kulink kati ya ukifika kwenye confirmation na hizi nani tulizozisoma leo hizi za wiki na nini hapo tulikuwa tunasoma hizi breaks na nani, ni jinsi ya kulink confirmation pamoja na kuvalidate structure, au ndo hichi tulichokisoma kwa ujumla?
Yaani ndo hichi hichi. Kwa mfano hata kwenye gold tunapo trade, tunapoenda kuconfirm entry, pia unaweza kutumia hii njia kuvalidate nini? Kuvalidate structure zako. Kwa mfano unaweza ukakuta sawa, tena hii scenario nafikiri imetokea mara nyingi sana wiki ile iliyopita. Unakuta candle imeconfirm kwenye 15 minutes. Sawa?
Ndio.
Kama hivi imeconfirm, hii ndio candle ya kwanza hapa ya saa 6 imefunguka, imeconfirm vizuri kabisa.
Yeah.
Lakini ukienda kuangalia hapo hapo kwenye 30 minutes ambayo ndio confirmation time frame yetu, unakuta ile candle imeclose sawa, na imetengeneza nini hii? Imetengeneza nini? Wick failure fresh kabisa vizuri, lakini imetengeneza a weak level, yani wick ambayo sio strong, yani level ambayo sio strong, kwa sababu tumejifunza kule ili level iwe strong ni candle inatakiwa i close at least 50%, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana mimi sikuweza kuchukua entry ya kwanza baada ya hii confirmation. Kwa hiyo nikabidi nisubiri confirmation nyingine ambayo ukienda kwenye 30 minutes tena ndio unaona sasa okay, Candle hii ya pili hapa ndio ikaenda kuconfirm close more than 100%. Kwa hiyo sikuchukua entry hapa, japokuwa price ilienda upande wangu vizuri kabisa, lakini sikuchukua entry hapo kwa sababu nilijua kabisa hapa lolote linaweza likatokea. Si umenielewa?
Ndio, hapo pia nilikuwa na swali.
Ehe.
Nimeelewa concept. Tena hicho itakiwa ukazie kabisa hapa. Nisingeuliza nisingeelewa. 15 unajua ni unaweza kukuta ndo candle imefunguka tu nikamark, si ndio?
Eh,
Mbele yangu 30 minutes najua nakuwa sijaifikia eh.
Eh, ndio.
Ndo kwanza naitengeneza. Sasa hapo na confirm vipi?
Ah, ah. Si tulijifunza pale kwenye confirmation kwamba tuna confirmation za aina mbili, za kuna pre confirmation kwa maana kabla ya confirm, ya candle ya 4 hour ku open, na kuna after confirm open, ambayo pia kwenye after open kuna upande mbili, kuna confirmation to the body side na kuna confirmation to the manipulation side, si ndio? Tulijifunza hivyo vitu.
Ndio.
Sasa 15 minutes huwa ni candle mbili za, yani 30 minutes ina candle mbili, ina candle mbili za 15 minutes, si ndio?
30 minutes. Ndio.
Sasa unaweza ukakuta 15 minutes, kwa mfano hapa tuko 30, tukienda hii nini 15 minutes, tukimark ile candle ya kwanza ya saa 6 ambayo ndio hii hapa, candle ime open, lakini ukienda kuenda kwenye 30 minutes unakuta ile candle iliyo open hapo ni sawa na zile candle mbili ambazo tumeziona pale, ambayo ile candle ilikuwa imesha confirm, lakini ile candle hii ya 30 minutes ambayo imeconfirm, ambayo tunaona confirmation kwenye 15 minutes, ime close below, lakini sio 50% ya candle ya nyuma. Kwa hapa inakuwa ni weak level created. Kwa sometimes inawaka kama hivi, lakini sometimes unakuta price inakuwa bado inaendelea kwenda chini. Naweza nikakupa mfano sijui ilikuwa ni candle gani hapa ya 4 hour. Nafikiri ilikuwa ni wiki iliyopita, sijui. Ngoja tuangalie hapa 4 hour time frame. Sikumbuki ni candle ipi actually. Itabidi sasa niwe na screenshot kila entry, maana sijui ni candle ipi actually. Sidhani kama nitaweza kukumbuka vizuri. Tunaona hii ilikuwa ni candle ya saa 10 hapa, ambayo kwanza tulipata information ya kwamba tuna buy, na hii ndio ilikuwa candle ya kwanza hapa, maana yake tutakiwa tupate a strong level. Kwa hiyo tukapata a strong level hii ambayo ilikuwa created hapa, na tukienda kuivalidate kwenye 30 minutes tunaona je, ilikuwa ni kweli? Tunakuja kukuta kwamba ni kweli. Tunaona price imeclose kabisa, fresh kabisa, 30 minutes hii hapa, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hapa una uwezo sasa kuchukua entry, ndio maana unaona price ilishuka kuja kuchukua entry yetu, ambayo ukienda kwenye 1 minute ndio ilikuwa inaonekana hapo entry vizuri kabisa, kwa maana ya kwamba price ilitutengenezeaga a break of structure hapo. Hii ilikuwa ndo main break of structure na hii ilikuwa ni liquidity engineering, na liquidity engineering sahihi kabisa kwa sababu price ili break hapa na kutengeneza a flip, na hii ikaja ka break chini kwa kutengeneza change of character, lakini ikawa failed. Price badala yake ikaenda kuvunja kabisa huku juu. Kwa hiyo hii ikawa ndo liquidity engineering. Ndio maana unaona price hii kuja ku respect hilo eneo na kuendelea juu. Nafikiri hii entry sijui nilipost YouTube, I don't know, sikumbuki. Ni wiki iliyopita Ijumaa, baada ya NFP.
Ndio tulitrade hii.
Eh.
Unaona eh?
Kwa hiyo
Kwa hiyo sometimes unaweza ukatumia tu 15 minutes ukaachia hapo hapo, lakini ni vizuri pia ukavalidate, ka confirm FTA kwamba je, mzigo ni sahihi ama sio sahihi. Yeah.
sasa kuwekana sawa hapo, yani kwamba let's say saa 6 ile candle inavyofunguka, maanake nitatumia pre confirmation, si ndio? Kwa sababu ndio nitakuwa naanza, sina 30 minutes iliyoko mbele yangu, si ndio?
Yani, ile candle ya kwanza.
Ila yani unakuta ndo inaanza ni kwenye open tu ndo tap kamili, mimi nimeweka kwenye open, maanake sina 15 wala 30 minutes ambayo iko mbele yangu, maanake ndo naanza ku create, si ndio?
Yeah. Sahihi kabisa.
Endapo imeshamaliza mambo yake ya manipulation na nini, ndo naweza nikapata 30 minutes ya mbele yangu nikaconfirm.
Sahihi kabisa.
Sasa hiyo code MVB nipe na nyingine, hiyo ilikuwa inanipita hiyo.
Sasa hizi code unajua kuna watu
Ah, hizo za kivita hizo za kibabe sana.
kuna watu ambao sijawafundisha wengi kwa sababu si unajua tena hizi vitu kama nilivyokuambia siku ile kwamba huwezi ukatoa vitu vyote bure.
Ehe. Eh.
Lazima uwe na silaha zako za kujilinda.
Sasa sasa mimi si ndo lastiboni wako.
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo wala usijali, tutakuwa tunagusa hivi vitu, wala usijali.
Eh.
Tutakuwa tunagusa hivi vitu wala usijali. Ni vitu vya msingi sana ambavyo yani unajua unaweza ukakuta mentor anapiga hela sana.
Eh,
Mentor anawini, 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 alafu wanafunzi wake hawawini.
eh,
We jua tu, ukiona hivyo, jua tu kwamba mentor ana siri za mtungi ambazo hajawafundisha.
nyingine.
Kwa hiyo hizo ni baadhi ya concept ambazo ni hatari sana kujifunza.
Kabisa kabisa.
Ni vitu vya msingi sana kuviangalia hivyo, vitu vya msingi sana. Kwa validation of structure ni muhimu. Siku ile nikakufundisha kwamba pia ukikuta break of structure hii unatakiwa kuangalia, je, ile candle pale katika zile candle mbili, kwa mfano kama ni hapa ile bullish candle, je, ilivunjwa chini na yenyewe, vitu kama hivyo. Hivyo ni vitu vya kawaida tu ambavyo havinaga logic sana, lakini sometimes vina work, sometimes vina work, sometimes havi work. Yani havinaga logic sana. Kwa hiyo stick tu na hii kitu ambayo nimekupa leo, itakwenda kukusaidia pakubwa mno, wewe huwezi jua yani. Itakuja kukuokoa siku moja kublow account. Kwa mfano mshikaji yule Franci bwana ana blow sana account.
Eh,
Yaani jamaa yule anashindwa hata kumuelewa. Yaani bado ana ile psychology yake bado haijakaa poa.
eh, mm,
Ana blow sana account yule mshikaji. Na kwa sababu tu ni kwamba yani vitu anavijua, nimemfundisha kama wewe hivi nimekufundisha. Lakini kuna ile kasumba ya kwamba yani mimi nikiingia kwenye chart hapa nipate entry hapo hapo, ni trade hapo hapo, nipate entry hela hapo hapo.
eh.
Hiyo ndio kitu ambayo inatusumbua sana yani.
Na wakati vingi havijakaa kichwani bado.
Alafu unakuta au sometimes unaweza ukawa una vitu tayari viko kichwani, lakini tu bado ile haraka haraka ile ya kwamba kutaka vitu vijipe hapo hapo. Yani mimi pia ilikuwa inanisumbua sana zamani. Yani ilikuwa nikifungua hivi chat nataka nipate hapo hapo entry, nipate entry, niingize, ni post na kwenye Instagram nitambe.
IG.
Which is very wrong. Which is very wrong. Yaani ukishaingia kwenye chati, acha chati ikwambie yenyewe. Yaani ukikuta entry tayari ishachukuliwa, wewe kubali tu kushindwa. Kwani kukubali kuna shida gani? Kubali tu kwamba umeachwa na hiyo entry, entry itakupa nyingine, price itakupa entry nyingine. Simple as that. Yaani ukishakuwa na hiyo mindset, na kuna wakati mimi yani wakati sasa ndo najifunza sana baada ya kupigwa sana hela, nikasema kwamba okay, sasa nikikuta nimeachwa na entry silazimishi, nafunga tu, nafunga PC naondoka, naenda kudeal na mambo yangu mengine, kwa sababu najua kabisa nikikaa tu hapo nitaanza kuforce entry. Nitaanza kuforce entry, baada yake ndo naanza kupigwa sasa. Kwa hiyo kwa mfano kama hivyo 4 hour ume trade 4 hour zako kama hivyo leo, kwa mfano let's say tu leo saa 2, kwa mfano entry ya saa 2 pap, umemark zako entry candle ya saa 2. Na hii candle ya saa 2 bwana, leo ilikuwa very simple, kwa sababu kuna mtu mmoja alisema tuna sell, nikamwambia hatuwezi kusell. Kwa nini? Kwa sababu nimeshawafundisha kwamba every opening and closing ni level, ni zone hiyo, na tunaona price kabisa hii candle ya saa 10 hapa ilishindwa kuvunja hii, manake expect kucontinue au kureverse. Kwa confirmation yoyote utakayoipata hapa ya kureverse kwenda huku, manake nenda nayo, usianze kuuliza maswali. Naona unakuta for 15 minutes hapa tena hii, yani hii ngoma hii bwana haikuwa na mbambamba. Hii ngoma hii haikuwa na mbambamba. Tunaona kwamba kwanza huku nyuma tulitengenezewa level ambayo ni sio strong, lakini hii Ni weak level.
Ni weak level.
Kwa maana yake kama price ingeendelea kuvunja chini, maana yake ilikuwa ina respect hii. Lakini baadaye price kaenda ikaivunja hii level, kavunja na huku juu, umeona eh? Ambapo mwanzoni kabisa kwanza baada ya hii candle kufunga 50% ya hii level hapa, ilikuwa ukienda kwenye 1 minute unapata entry ambayo sio clear sana. Actually ni clear, lakini sio clear sana. Nitakwambia kwa nini. Kwa sababu hii ilikuwa ni break of structure na formation hiyo ambayo ndio price ili respect, si ndio? Lakini hii ilikuwa ni internal structure, yani minor structure, kwa sababu hii ilikuwa ni ndio major structure hapa, si ndio? Manake hii ndio ilikuwa liquidity engineering yake, na hii ilikuwa ni change of character. Manake price ndio ilitakiwa ije humu. Sasa price ilikuwa isha consume zote hizi. Kwa mtu ambaye alisubiri hii change of character hapa, manake alitakiwa aweke entry hapa, si ndio? Hii ndio ilikuwa formation ya mwisho, na hii formation hata ukiangalia hii liquidity engineering yake ilikuwa ishakuwa consumed, manake hapa ni sahihi sasa wewe kuweka entry, na mimi niliweka hiyo entry hapo, lakini price haikuja, ikaendelea kuyeya kwenda juu. Sasa unakutana na hii situation, sawa? Unakutana na hii situation, unafanyeje? Subiri price ikupe. Haraka za nini? Subiri price ikupe, inakupa structure yani vizuri kabisa bila hata pressure. Hapo hapo kwenye 1 minute price ikaenda ika create another structure hapa, ambayo ukienda ukivalidate kwenye 3 minutes unaona kabisa hiyo structure kweli imevunjwa hata kwenye 3 minute, hata kama ndo unaona ni nanili ni candle to candle to formation, tunaona kabisa price imeivunja. Kwa hiyo unaweza ukaitrade hiyo structure. Tunaona hapo price Ikarudi kwenye hiyo structure, na mimi actually sikuitrade hiyo structure. Kwa nini? Kwa sababu hiyo hiyo sehemu hiyo ambayo tumemark, ngoja ni mark ile eneo hapa hivi. Hapa. Ngoja ni mark ile eneo hapa. Alafu nibadilishe hii rangi niweke at least hata nyekundu hivyo. Alafu tuende pale pale kwenye ile time frame ya kuvalidate, sawa? Unaona kilichofanyika? Hii candle ilifanyeje?
Wiki tu basi.
Wiki tu. Mimi nikaogopa, nikasema hichi kitendo inaweza ikawa ni kiashiria kimojawapo cha kwamba tunaenda kuifuata ile entry yetu tuliyoiacha mwanzo. Sawa? Kwa nikaogopa, nikasema hapana, si trade hii structure. Nikarudi zangu tena 1 minute. Nikasema okay, price itanitengenezea tu. Kwa sababu yani price lazima itengenezee tu. Kwa price ikaja ikatengeneza tena another break of structure juu, si unaona? Na tukivalidate hiyo structure tunaona kabisa ni clean break of structure. Si unaona? Basi
Kabisa.
Basi mimi nikaweka zangu entry humo ndani ambapo mimi nilitumia tena order block kwa sababu tulikuwa na formation sawa, lakini hiyo formation chini yake tulikuwa na gap ambalo ni fair value gap, na ikatuachia order block hii hapa ambayo entry ilikuja clean kabisa. Nikaweza kuchukua hii, na hii entry sijaiposti kabisa kabisa, sijaiposti, na ilinipa zaidi ya pips 100, zaidi ya pips 100, sababu ona pips 200 na hapa ni nimeichukua entry saa 3:20, nilikuja kuifunga sijui ilikuwa saa ngapi, kuone saa, maana nilikuja nikaona hii structure, kuna structure moja ilitokea ikaniogopesha, sijui ilikuwa ni wapi, ilikuwa ni hapa juu hapa, ambapo ulikuwa ukienda kwenye 3 minutes unakuta mambo namna gani, iko wapi, iko wapi? Unaona, unakuta ni candles tu ambazo actually ilikuwa sielewi. Nikaona anyway pips 200 zote hizo za nini, ngoja nifunge tu structure, japo kuwa ili respect fresh tu na structure ya chini yake hapa ilikuwa imeconfirm vizuri kabisa, ningeweza kuchukua tena entry nyingine, lakini pips 200 mimi waga sinaga tamaa, ikiendaga tu pips 100 najiona doni. Najiona doni. Sasa angalia sasa, angalia sasa, mtu ambaye angeforce yani apate entry, pengine angepata au pengine angepata loss. Unaona? Kwa sababu sisi tumesubiri entry huku chini na hatujapata entry ambayo ni clear. Unaona? Lakini tumekuja kupata entry baadaye kabisa, kutoka saa 2 entry ilivyofunguka mpaka saa 3:20 ndio tumekuja kupata entry ambayo ni precise na clean kabisa. Kwa unyama hapa ni kuwa na patience, kusubiri chati ikutengenezee, uivalidate trade, tengenezewa, validate, trade, yani simple like that. Yani utaona maisha yalivyo marahisi mzee wangu, yani mpaka utajilaumu kwa nini ukuanza kutrade tangu ulivyokuwa tumboni mwa mamako. Utajilaumu kwa kweli, kwa nini sikuanza kutrade tangu nikiwa tumboni mwa mama? Yaani mimi mwenyewe nilipokujaga kugundua hivi.